Recap na Mando ndo kipindi chetu yo. Recap na Mando, jiji linawaka. Bongo5, Bongo5, tunaongeza mzuka. Recap na Mando, stori zinafunguka. Bongo5, Bongo5, tunatingisha.
Kama kawa SA, I'm so happy Recap na Mando is back, na leo rasmi tunaanza Recap na Mando official. Na Recap na Mando itakuwa inafanyika siku mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa. Jumatano tunatoka kwa sababu vitu vingine vingi vinaendelea. So Recap na Mando itakuwa inafanyika mara mbili, Jumatatu na Ijumaa. So nilitaka niwape taarifa tu wadau wangu wa Recap na Mando, now we are back na tuendelea kuchapa mambo kama kawa. E bana, leo na story mbili, na story ya kwanza ninaye Harmonize. Yo, Harmonize bana, wiki hii of course karibia wiki tatu sasa hivi Harmonize anazungumziwa sana mitandaoni kwa namna anavyobadilisha style yake, kunyoa upara, mara akaweka meno na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kumfanya Harmonize endelee kuzungumziwa. Na nimeona watu wengi wana kumkejeli, inawezekana ni utani, lakini mimi nataka leo niwape somo moja la namna Harmonize anaendelea kuzungumziwa licha ya kwamba hajatoa wimbo wowote. Yaani leo nataka niwape hilo somo kidogo na watu wanielewe. Kwa nini Harmonize anazungumziwa hana nyimbo kwa muda, lakini kuna watu wanatoa nyimbo hawawezi kumake story kama Harmonize. Nilishawahi kuzungumza kwenye recap ambazo zimepita kwamba msanii kuwa mkubwa, huwezi kuwa mkubwa kupitia muziki peke yake. Msanii kuwa mkubwa lazima uwe na story behind ambazo zinaendelea kukufanya wewe uwe mkubwa. Na ndio maana wasanii wote wakubwa hawazungumziwi kwenye mziki peke yake, wanazungumziwa kwenye story nyingi sana ambazo ziko nje ya muziki. Kwa mfano, mtu kama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz zamani wakati anajitafuta na alikuwa wa moto kwenye prime yake, Diamond alikuwa anatengeneza skendo nyingi sana. Diamond anaweza katengeneza skendo kupitia wanawake, anaweza katengeneza skendo labda kupitia mtu kama Ally Kiba, anaweza katengeneza skendo su kupitia media, anaweza katengeneza skendo kupitia vitu vingi sana na akaendelea kuzungumziwa nje ya muziki. Vile vitu ambavyo unazungumziwa nje ya muziki ndio vinakufanya uwe mkubwa, na ndio maana neno kiki au skendo lipo zaidi kwa wasanii, kwa sababu the more watu wanavyoendelea kukuzungumziwa, inawezekana wanakuzungumzia kwa mazuri, inawezekana wanakuzungumzia kwa mabaya, lakini brandi yako inaendelea kuwa kubwa. Brandi ya msanii haijalishi kuzungumziwa kwa mazuri wala kuzungumziwa kwa mabaya. Unavyoendelea kuzungumziwa ndivyo jina lako linavyoendelea kuwa kubwa. Kwa msanii target yake huwa kwanza azungumziwe aidha kwa mazuri au kwa mabaya. Kuna kauli alishawahi kuitoaga Jay-Z kipindi cha zamani, anakwambia msanii kuwa mkubwa lazima usifiwe na lazima utukanwe au kupondwa sana.
Bongo5, habari sahihi, wakati sahihi.
Sasa nirudi kwenye pointi ya Harmonize. Harmonize, watu wengi baada ya kunyoa nywele zake, watu wakaanza kumkejeli mitandaoni kwamba wanaweka picha ya Harmonize, wanaweka picha ya Asake yule wa Nigeria, wanaandika Asake alafu Asakwe. Kwa hiyo wakawa hii ya Harmonize wanaikejeli. Then Harmonize akaja kuweka meno alafu akaweka hivi. Kwa Quavo wakaandika Quavo, then kwa Harmonize wakaandika kwa hiyo. Kwa 50 Cent wakaandika 50 Cent, alafu kwa Harmonize wakaweka Vicenti. Kwa Asake wakaweka Asake, kwa Harmonize wakaandika Asakwe. Ushanielewa? Then baadaye mitandaoni tena ikatokea moja niliona Harmonize amejibu. Jamaa kaandika, oya Harmonize, kuna bajaji ya mkataba, nipe jibu chap, ikivuka kesho usinisumbue. Yaani ni maneno fulani ya kukejeli fulani. Sasa mimi nataka nizungumzie hizi picha. Nilishawahi kuizungumza siku nyingi sana. Harmonize now, hasa hasa kwa soko la East Africa, Harmonize kwangu mimi, kwa wasanii ambao wana uwezo wa kumake story nje ya muziki, Harmonize namweka namba 2 baada ya Diamond. Maana yake ni kwamba kwa wasanii wakubwa ambao wana uwezo wa kutengeneza story nje ya muziki wao, Harmonize namba 2 sasa hivi East Africa. Yaani msanii ambaye ana uwezo wa kuzungumziwa hata asipotoa wimbo. Ana uwezo wa kuweka kitu, kutengeneza story ikawa story kubwa. Anaweza kuandika chochote ikawa story kubwa sana. Kwa mfano juzi akatoa tu kwamba nimeahirisha album, then akatoa shauri sijui Davido alifanya nini. Man, ile story ikawa kubwa sana Tanzania mpaka East Africa.
Akaja kwenda Kenya wakati Raila Odinga amefariki na wakati mambo Tanzania alikuwa anaendelea sio maandamano sio nini, akanyoa upara, then akaulizwa kwa nini unanyoa upara, akasema hii nimenyoa upara kwa sababu ya kumwenzi baba Raila Odinga hayati. Ikawa story kubwa sana East Africa. Ukija Tanzania nao wanamkejeli kupitia picha zake. Then Harmonize anaendelea kuzungumziwa bila kutoa wimbo. Hapo hajatoa album, na ndio maana huwa anasema Harmonize analijua soko la Tanzania. Yaani anajua wapi pa kuswitch. Akitaka kuzungumziwa, Harmonize anajua kabisa wapi natakiwa kuswitch inazungumziwa nchi nzima na East Africa. Kwa mfano, alivyozingwana na Ibra, akatoa kolabo yake na Ibra. Mbali ya watu kuzungumzia kolabo na Ibra, lakini watu wengine wakawa na make story kupitia Harmonize kuachia kolabo na Ibra, ingawa sio msanii wake. Kwa hiyo Harmonize nao ni msanii ambaye analijua soko, anajua wapi na uwezo wa kuswitch, ikawa story kubwa sana East Africa. Nimependa sana hii ya picha na upara na meno yake. Watu wengi wanajaribu kuona kama kumkejeli Harmonize, lakini trust me, Harmonize anajua nini anachofanya. Yaani Harmonize anajua kabisa mimi natakiwa niendelee kuzungumzwa. Yaani mshikaji kwa sasa alivyofika, ana uwezo wa kukaa mwaka mzima bila kutoa wimbo na still watu wakamzungumzia.
Recap na Mando, jiji linawaka, Bongo 5, Bongo 5, tunaongeza mzuka. Recap na Mando, stories zinafunguka, Bongo
Na wasanii wanatoa hits kali, lakini hawana story behind, hawana story nje ya muziki. Hakuna chochote utamzungumzia mbali ya kumzungumzia kwenye muziki. Na hiyo kitu ambacho anacho ni Mbosso. Yaani hiki lazima nimwambie Mbosso, my brother, mimi sio kitu kibaya, ni kutafuta ukubwa. Unapotaka kuwa mkubwa lazima uwe na uwezo wa kumake story behind. Ukiweza kumaintain kwenye stories behind ya muziki, man, ndani ya muda mfupi brand yako inakuwa kubwa na msanii ana uwezo wa kuingia kwenye soko. Ndio kitu ambacho kinambeba Harmonize. Yaani Harmonize mtamponda, su mwaka huu hajatoa ngoma kali, mwaka huu Harmonize hajafanya vizuri, mwaka huu Harmonize ka drop, lakini Harmonize ukija in terms of content, in terms of kuzungumziwa, man, mwaka mzima mnaweza mkautumia kumzungumzia Harmonize tu. Na yeye anajua kabisa nikiswitch sehemu gani na make story. Ndio kitu ambacho kinambeba Harmonize, anaendelea. Ndio maana kuna wasanii wengi wanafanya vizuri nje ya nchi, wana matuzo makubwa. Harmonize ukija tuzo kubwa hana, ukija labda sio kwa ubaya nazungumzia, lakini Harmonize amewapita wasanii wenye tuzo nyingi na wanaofanya vizuri nje ya Tanzania kwenye upande wa brandi.
Recap na Mando ndo kipindi chetu yo. Recap na Mando, jiji linawaka, Bongo 5, Bongo 5.
Leo nilitaka, leo kwa sababu tunaendelea kufanya, ndio tuko mwishoni mwa mwaka, nitaka nije na summary kidogo ya wasanii ambao wamekuwa na monthly listener kubwa Spotify. Kwa hiyo niliandaa kama top 10 ya wasanii ambao kwa Tanzania ndio ma king of Spotify. Yaani ndio watu ambao wanapata monthly listener. Monthly listener ni nini? Yaani watazamaji wanaoingia kwa mwezi kwenye account ya msanii ndio inaitwa monthly listener.
Bongo 5. Habari sahihi, wakati sahihi.
Tanzania kwa msanii ambaye anaongoza kwa monthly listener, yaani watu wengi kumtembelea kwenye account yake Spotify, ni Diamond Platnumz. Ndio anaongoza kila mwezi, ana uwezo wa kupata watu 1,500,000. Kila mwezi watu wanaomtembelea kwenye akaunti yake ni 1,500,000. Na ngoma mbili tatu ambazo zina numbers nyingi, of course Low ile ya Ciara ina milioni, ndio last song ambayo inafanya vizuri Spotify, ina milioni 2, lakini Shu ina milioni 20, nyimbo ambazo zinatembelewa zaidi kwenye akaunti ya Diamond ya Spotify. Komasava ina milioni 14, inatembelewa sana. Ololufemi na JUX ina milioni 5.6. African Beauty still bado inaendelea kutembelewa na milioni 20. Hizi ndio ngoma top ambazo watu wakienda kwenye akaunti ya Spotify ya Diamond wanazisikiliza zaidi. Ukiondoa ya Diamond, msanii wa pili anayetembelewa zaidi Spotify kwa mwezi, Rayvanny. Rayvanny kwa mwezi watu wana uwezo wa kumtembelea kwa mwezi ni milioni 1. Tunazungumzia Tanzania. Na nyimbo ambazo ziko top watu wakiingia kwenye akaunti ya Rayvanny waga wanazisikiliza zaidi, ya kwanza ni Om, kwa sababu hii ni ya last, nyimbo ya mwisho kuitoa, kwa lazima iwekwe juu. Ya kwanza ni Oma Matetema ambayo kwa Nora Fatehi na milioni 14 kwa muda alioachia. Ya pili ni Tetema still bado iko juu, inaendelea kusikilizwa sana Spotify, ina milioni 47. Ya tatu ni Songi Songi na Achika, Salma Chika, Angola na Congo yule, ina 200,000 na still inaendelea kupanda.
Number 1 akiwa na Zuchu ina milioni 4 na Nesa Nesa ina 919,000. Huyu ni msanii wa pili Tanzania anayetazamwa zaidi Spotify. Msanii wa tatu anayetazamwa zaidi Spotify ni Harmonize. Harmonize kwa mwezi watu wanaweza wakamtembelea, kwa mwezi watu wanaweza wakamtembelea ni 588,000, yani monthly listener. Watu kwa mwezi wana uwezo wa kwenda kwenye akaunti ya Harmonize watu 388,000. Na ngoma ambayo iko top kabisa inasikilizwa still mpaka sasa hivi iko top pale ni Me Too akiwa na Abby Chams ina 4.5. Ya pili ni Furaha ina 2.2, ya tatu ni Dharau ina 3.1 milioni yao. Single Again ina milioni 14. Halafu Naogopa akiwa na Marioo ina 4.3. Hizo ndo ngoma ambazo ziko top ukienda kwenye akaunti ya Harmonize ya Spotify zinatembelewa sana. Msanii wa nne ni Juma JUX. Juma JUX kwa mwezi ana uwezo wa kupata monthly listener 527,000. Na ngoma ambayo iko top ni ngoma ya mwaka huu kabisa 2025 ya God Design ina milioni 5,200,000. Ya pili Ololofemi milioni 5,600,000. Sasa mtu anaweza akauliza, mbona God Design ina viewers, ina stream wachache kuliko Ololofemi? Ngoma ambayo iko top inatembea, yani mtu akiingia kwenye account ya JUX, ngoma ambayo watu wanaisearch zaidi au inatazama na kwa sababu iko ni lastly ni ngoma ya God Design ina milioni 5,200,000, lakini Ololofemi ina milioni 5,600,000. Ila ngoma ambayo ina watu wakienda pale wanaisikiliza zaidi maana yake ni God Design kwa sasa hivi. Then Enjoy ina milioni 12, Nisiulizwe ina milioni 2.7, Si Mimi ina milioni 1.4. Sasa ukiangalia katika hizi ngoma karibia ngoma zote hazijapishana, ni mwaka huu mwaka jana. So ina maana msanii ambaye kiukweli ni imekuwa surprise. Mimi nasema msanii ambaye amekuwa surprise Spotify ni Juma JUX. Na ndio maana kwenye tuzo zile za fans wanaitwa fans love, yani unaweza kupigiwa kura ya surprise au msanii ambao mashabiki wamependa zaidi. Mimi nitamweka Juma JUX kwa sababu umshikaji ametoka mwaka jana alikuwa 200,000 before ya harusi yake. Matthew Listen alikuwa anapata 200,000, lakini baada ya harusi Matthew Listen ilipata mpaka 700,000 mpaka 900,000. Hawa ni top kwenye Spotify. Sasa manake kama mtu ana uwezo wa kutembelewa kwa mwezi hawa watu, manake ndio anapata watu wanaingia kwenye akaunti yake mara nyingi zaidi. Umeshanielewa? Nimekupa monthly listener wanaotazama zaidi, na kadri siku zinavyoenda labda tuendelea kupeana detail wasanii wengine ambao wanaendelea kufuatiliwa zaidi kupitia akaunti za YouTube. Leo ni Recap na Mando imeanza rasmi, na nimekuambia Recap na Mando itakuwa siku mbili kwa wiki, Ijumaa pamoja na Jumatatu pamoja na Ijumaa. Na leo tumeanza ya kwanza, maana yake ya kwamba tutegemee recap ya pili ni siku ya Ijumaa. Tumefungua leo, naamini vitu vingi vinakuja vikubwa zaidi kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando bana, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Mayanga pamoja na Kashmiri. Tukutane next time. Ciao.
Recap na Mando ndo kipindi chetu yo. Recap na Mando, jiji linawaka, Bongo5, Bongo5, tunaongeza mzuka. Recap na Mando, stories zinafunguka, Bongo5, Bongo5, tunatingisha.
Bongo5, habari sahihi, wakati sahihi.